Munya anasema one term, Muturi anasema one term, huyu Kivuti anasema one term. Iko vita wapi? There's no problem. They are all saying the same thing. The only difference is the level of activity. Sisi tuko na bidii. And you know there is no shortcut to hard work. There is no replacement for effort. So my brothers, please come tusukume. Tukusikie mkutano huko, pande hii ufanye, pande hii sanya watu. Mimi nasimamisha mtu kila pahali. Ile kiti tutaelewana ni ya president peke yake, na mimi nataka nipewe. Nisipopewa tupewe mwingine, si ndio? Lakini hii ya governor Embu niko na mtu, Meru niko na mtu. So hao those two governor labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Mbeere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana, lakini nikasema kwa sababu Justin Muturi amejitolea sana kwa ukombozi wa Kenya. He has been very active. He has been with us in every meeting. I said, let us step down the candidate as per his request. On top of that, mimi mwenyewe nikaenda mbele for 10 days na jeshi langu na tukasukuma hiyo mpaka tukashinda, tukaibiwa tukiangalia na macho, ndio tukajipanga Ol Kalou. Mbele tuliibiwa kama tunaangalia. Mimi nilienda hapo for 10 days na jeshi langu to support a candidate wa DP, not DCP, which demonstrates that I am comfortable with other political parties in this mountain, because I not only stepped down my candidate but went to actively campaign kwa candidate wa DP. In fact, nilikaa kwa nyumba ya Muturi, akanipatia pahali ya kulala na kitanda na maji na sabuni. Sasa kama unalala kwa party leader wa chama ingine, unaweza kuwa na shida na hiyo chama? I am comfortable. And Muturi has been wonderful. If there is one man who have walked this journey with us, tulikuwa na yeye kwa serikali, tukafukuzwa na Ruto kwa kusimama na ukweli, na tunaheshimiana sana, na tumekuwa na yeye all over Kenya tukipanga vile Kasongo ataenda nyumbani. But the other two brothers niliwaona juzi kwa Azimio, nimeona jana kwa press conference. Mi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti, uko na mali, kuja ujiunge na sisi tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together and also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared, because pale Emurua Dikirr waliweka wakapata kura 70, hapo Ol Kalou 28. Sasa wanaanza kulia, oh, DCP na tunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. We want all parties to be strong. Our sister mother, wonderful iron lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea na tunamheshimu na chama yake. And we encourage all these parties ijiuze, lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuwangoje. Si lazima kila mtu auze yake. Mimi niuze chama gani? Mimi nitauza chama ingine kweli? Kila mtu nauza chama yake, and there is no problem. In fact, I'll talk to Muturi aalike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term, tuongee, tukubaliane, how do we work, eh? Kwa sababu sana mambo ya kuchunga kura, we need as many agents as practically possible. Mambo ya voter turnout ya kufukuza Kasongo, when we have many candidates from many political parties within the mountain, itafanya kazi yetu ikuwe rahisi. Kwa hivyo mimi am for many parties na sina shida, lakini lazima niuze yangu. Hata hawa kama wanasema mimi nasema DCP ndio chama ya maarufu mlimani, hakuna mtu nimezuia. Hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mlima, si wewe useme tu. Si nilikuwa Meru siku 5, si nimeondoka, si na wewe unifuate. Kila mtu auze chama yake, msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na najua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi, our co-principals. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake.
Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi. Na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya, there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down tukiamua ni nani. We look at the level of consolidation because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the same year.